Hapa tuko na baba mzazi wa Shekhe Mtoto, na tunafanya yote haya kwa ajili ya kuweka sawa, kwa sababu alhamdulillah kila mmoja anafahamu Sheikh Ramadhani ni miongoni mwa watu ambao wanafuatiliwa sana sana Tanzania na nje ya Tanzania pia, kwa ujumbe wake ambao anautoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa kati aliingia mambo ambayo kwa kweli kila mtu akiangalia na tunaona comment mbalimbali. Sasa hivi kila akitoa mawaidha comment zinakuwa tofauti, sio mzuri, kwa maana upokeaji wa wale watu baada ya kile ambacho kimetokea kuonekana yule mtoto kama anafanywa kitega uchumi, basi watu wakarudi nyuma. Lakini mimi baada ya kuzungumza na wazazi wake akasema hapana, huyu mtoto anasoma na hamna hata mara moja, yani haijatokea hata mara moja Sheikh Ramadhani akasimama pale akawaomba watu mchango kama alivyozungumza mwenyewe hapa mwanzo. Kwa hiyo tuko na babake mzazi, huyu ndo atatuthibitishia yale yote ambayo yametokea. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, kwa majina kamili unaitwa nani?
Naam, naitwa Baraka Ramadhani Zaidi Baraka.
Naam, mashaallah.
Naam, alhamdulillah.
Sheikh, katika masiku ya hivi karibuni tumeona sakata ile ambayo tunaendelea mtandaoni la Sheikh kwamba anadai yule mtoto unatakiwa umpeleke akasome. Yule mtoto unatakiwa umpeleke akasome, kwa sababu sasa hivi yule mtoto anajiona kuwa ni shekhe aliyakuwa sio shekhe, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu amempa nini wanaita, yani ni zaki, wana akili kali sana.
Anasema IQ kubwa, anasema na IQ au anakuwa tu hivi.
Yani akisikia kitu amehifadhi, na anasikiliza mawaidha ya masheikh. Kwanza nataka kuanza na ile hapa. Sheikh Ramadhani anasikiliza mawaidha ya masheikh ndio anaenda kutoa au ni yale ambayo ameyasoma mwenyewe?
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ikhwa, ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Naam, mimi nakujibu ndugu yangu, kijana huyu kwanza anasoma na ni mwanafunzi, na mimi siamini katika maisha yangu kama kuna mtoto yoyote anazaliwa katika umma huu, na zama hizi, aliozaliwa aliyakuwa akisema tumboni mwa mama yake, hicho kitu hakipo duniani.
Naam. Naam. Naam.
Watoto wote wanasoma,
Naam. Wanasomeshwa.
watoto wote wanasoma, yani wanasomeshwa na walimu zao.
Naam.
Sema kuna baadhi ya watoto Allah amewapa hifadhi kali, wanahifadhi haraka, na hifadhi hiyo sio hifadhi ya Qur'ani tu, maneno ya Allah, hata muziki, hata muziki.
Ndio. Naam. Sahihi. Muziki.
Yani maana kuhifadhi ni karama tu Allah kamjalia kuhifadhi vitu vya haraka. Sasa inategemea na mzazi wewe. Yule mwanao Allah aliyompa tazkia, aliyompa uwezo kuhifadhi maneno yake Allah, au kuhifadhi haraka, je, umemlea vipi?
Naam.
Na maana kama wewe utakuwa umeishi maisha ya kimuziki muziki, lazima mtoto wako atahifadhi muziki.
Naam.
Ndio kina masanii sasa hivi na Diamond, kina Harmonize, kina Alikiba, au wanakuwa wana nguvu za kuhifadhi.
Nani? Naam.
Sasa je, inategemea na malezi. Japokuwa kuna baadhi ya watoto waimba muziki lakini wazazi wao ni mashehe wapo na viongozi.
Mashekhe hao. Naam, naam.
Lakini kwa nini inakuwa hivyo? Ni ile muonekano, dini nje, ndani hakuna dini.
Ndani hakuna dini ya na ndani ya.
Kwa sababu dini ndio ipo nje na ndani. Alafu kitu kingine, kuna mashehe wengine ya mitandaoni, utakuta shehe mtandao anatoa mada nzuri, mashallah, unaona kapendeza, kilemba kikubwa, mashallah, alhamdulillah. Ila ukienda nyumbani kwake ni mtihani na ni msiba mkubwa. Wapo baadhi ya mashehe, sio mashehe wote.
Naam. Hakuna dini nyumbani.
Hakuna dini nyumbani. Au na wengine mtu wa kawaida simple tu.
Naam.
Kama jamaa muhuni tu ana lolote yani, lakini nyumbani dini hiyo ni serious.
Ipo.
Sasa wengi hawajui, alafu na imani ipo moyoni. Sasa hivi
Imani ya takwa hamna.
unajua Waislamu kwa kasumba moja. Ili mtu awe mcha Mungu hadi awe na Mercedes Benz, labda awe na kilemba kikubwa, au na kanzu kubwa nini, amiliki magari nini. Mara kama mtandaoni apiga anasoma Qur'ani kwa uzuri, sauti nzuri, mashallah. Bonge la shehe, kumbe haipo hivyo.
Kumbe iko hivyo kabisa.
Haipo hivyo.
Naam, na sawa sawa, nimekuelewa. Labda tukirudi nyuma kidogo, maanake nimetoka kuzungumza na Sheikh hapa, Sheikh Ramadhani, kuhusiana na hili jambo ambalo linaendelea mtandaoni kwamba wewe ndo mzazi wa yule mtoto.
Naam.
Na sehemu kubwa yale maneno alikuwa anakulenga wewe. Mtoto alaumiwi kwa sababu mtoto anaongozwa kama alimwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya vile.
Naam. Mpigwa kiatu.
Na mimi hapa nazungumza na wale walio pembeni yake, mimi sizungumzi na yule mtoto.
Na katika maneno ambayo yamezungumzwa kama nasaha kwako wewe kwamba yule mtoto usimfanye kitega uchumi, yule mtoto usimfundishe maneno machafu katika kuzungumza kwake. Kamzungumzia Sheikh Othman Michael baada ya kuona picha katika ile chaneli na anazungumziwa pale mtoto kwamba jamani, watoto msiwafanye kitega uchumi, au watoto wawe katika ilmu, watoto wasome dini, baadaye watakuwa mashekhe tu, si jambo la haraka. Kwanza nataka tujibie hapa, yule mtoto ambaye alikuwa anazungumzwa pale ni huyu wa kwako wewe Ramadhani, au wapo watoto mfano wa huyu Ramadhani ambao wanafanya hii kazi ya kuombaomba?
Na tunamtumia kuombaomba kila msikiti. Yale ni matumizi mabaya ya vipaji vya watoto.
Na kwa mujibu wa maneno aliyoongea, kwa sababu ile clip mimi nilirushiwa, na sio kurushiwa kwanza, baada ya ile clip kutolewa, mama yangu mimi aliiona ile clip, akamrushia mke wangu, akampigia simu mke wangu, bana, nimeona clip ya Sheikh Ramadhani, Sheikh mtoto.
Ndio.
Jamani, namuita Sheikh kwa sababu gani? Maana ya Sheikh, kuna mwanachuoni kisema na ulamaa.
Ulama.
Ulamaa ndio mwanazuoni, huyu sio mwanazuoni, ni mwanafunzi.
Ndio, ndio.
Anaitwa Sheikh kwa sababu maneno yake yenye hekima na busara. Amtangazi shetani, amtangaza Allah tabaraka wa taala.
Naam, naam.
Kwa sababu maana ya Sheikh kila mtu anatafsiri anavyojua yeye.
Ndio, ndio.
Kuna Sheikh mzee, au sio?
Sheikh tajiri.
Kuna Sheikh tajiri.
Waarabu wanasema innama sheikhu alladhi yadubu dabiba.
Mashaallah. Sasa wengi hawafahamu, wanachanganyikiwa na ushehe.
Naam.
Jamani, mtu mwenye ilmu anaitwa ulamaa, mwanazuoni.
Naam. Naam.
Sasa huyu sio mwanazuoni. Mwe mnaelewa hivyo wasikilizaji, mnachanganyikiwa kweli na ushehe.
Anafanya kazi ya Allah.
Kazi ya Allah za mashehe.
Anafanya kazi za mashekhe. Naam.
Subhanallah. Umeona?
Inshallah.
Kwa hiyo mama akamtumia, akampigia simu wife, bwana nimesikia kadha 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 kuhusu kuna picha. Sasa mimi nifika zangu home pale, wife ndo anadisias. Ikabidi ni search. Kwa nilivyo search nikasikiliza maneno anayoongea Sheikh Othman Michael, kwa sababu nimtaja itabidi mimi nimtaje.
Naam, naam.
Niliposikia alivyoongea ile picha mwanangu, kwa sababu mimi ninajua. Yaani mimi Michael nakujua vizuri na najua kameramani wako wote najua wanatumia vipi. Kwa sababu mimi ulisha kuniita.
Naam. Naam.
Ulisha kumuita mwanangu kwako. Umeona? Kwa hiyo kazi yako unaitega watu, makameramani wanakuja kwako. Au sio? Nasema hii hapa nimepigwa mimi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi ninajua na makameramani wengi wewe unawajua, unawamudu.
Ndio.
Na katika watu ambao waliwataja jina Abedi.
Naam.
Abedi ndio mwenye TV ya Mtoro TV.
Naam.
Channel yake ni Mtoro TV. Na ile clip mimi nimeona kwa nani? Sio kwa Abedi kwanza. Ile clip kwanza mimi nimeona kwa mtu wetu Saidi Zuberi.
Naam.
Saidi Zuberi ambaye anaishi wapi? Anaishi Tabora.
Ndio.
Mimi nikampigia simu Saidi Zuberi, wewe ndugu yangu. Kwanza sijampigia simu, nitumia voice. Nikamsalimia kama ndugu yangu Saidi Zuberi, wewe unanichonganisha na Othman Michael wewe. Na kuomba ndugu yangu, hii clip hebu toa picha mwanangu hapo, kwa sababu hii clip inatengeneza picha mbaya kwa mwanangu.
Ndio.
Watu watafsiri tofauti. Alafu sisi msikitini sisi hatuombi. Che, mimi msikitini siombi kwa sababu gani? Huyu dogo mawaidha ameanza kwenda mwenyewe msikitini akiwa na kaka yake yule Rajumu, yule dogo yani nilikuonesha.
Ndio. Yeah.
Wanaanza kwenda wenyewe, akaenda mara ya pili tena. Mimi ndio nikamchukua, nikaenda kufanya kumsikiliza na mimi, je, anaweza?
Unaweza ya.
Jumaa ya tatu hiyo. Nikaona anaweza vitu. Mama mmoja hivi akaniambia, wasikilize wewe, huyu mwanao huyo ni genius, anahifadhi vitu. Ukimwacha atahifadhi muziki ni hatari sana. Unajua kujua kuwa mwanamuziki mkubwa duniani huyu ni hatari, atasumbua watu, atamwasi Allah.
Ndio.
Hii kazi ya dawa siachi, na kusoma endelee kusoma. Kwa hiyo mwanangu anasoma. Umeelewa?
Naam.
Kwa hiyo ina maana asilimia wengi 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 wanajua mimi naomba, mimi msikitini siombi, ila sasa msikitini kuna shida zao nyingi za misikitini.
Ya, sahihi.
Kama michango, wanashirikisha michango wenyewe, mambo ya vyoo, maji.
Na kijana anaweza, kwa anaposimama pale lazima afanye, lazima achangishie.
Watu ya.
Misikiti mingi inajua hivyo vitu. Sio kama tunaomba hapana, hicho kitu msikitaki. Na wala siwezi kuomba nikiti mimi nina shida naomba, mimi sina shida. Sina shida ya kuomba msikitini, vitu vipo duniani. Kama mtakariri hivyo na watu wa comment ya mtakariri kariri hivyo hivyo.
Ya, na labda shekhe, nirudi nyuma, na yani kitu gani ambacho kilikuashiria kuona kwamba haya maneno moja kwa moja yamemlenga mimi mtoto wangu, kwa sababu pale na imani hajataja jina.
Naam. Cha kwanza Othman Michael mimi alishawahi kuniita kwake. Na sio kwa tulianza kama kijana alivyoelezea.
Ndio.
Yaani mfano kuna kipindi sisi tulikuwa tuna na rafiki yangu mmoja aitwa Sheikh Burhani. Yule Burhani ni tablighi. Anaishi Bukoba.
Ndio.
Ilikuwa ni mwezi wa 11 masikosei.
Naam.
Na kipindi hicho mwezi wa 11 ilikuwa mwezi wa 12, mwezi wa 12 kulikuwa kuna jitimai ya kimataifa Kiwalani. Hasa kipindi hicho masati wengi walikuwa wanaondoka mikoani kualikalika watu waje kwa jitimai ya kimataifa.
Kwenye itimai. Naam.
Maisha Burhani akamwambia baraba, twenzetu basi Bukoba ili kizo, mimi na gari yangu Noah hii fresh kabisa, twenzetu. Nikamwambia sawa, mna noma. Lakini tuondokee wapi? Tuondokee Kiwalani. Yule jamaa kaza yeye huwa anachukua wale wa Masati wale Waarabu Wahindi anawasafirisha kupeleka Mwanza wapi kama anaenda sehemu fulani kwa kidawa anapeleka na gari lake.
Wa Pakistani wale.
Unaona? Tuondokee kule ili nipate, kuna baadhi ya watu wanasafiri wanaenda Bukoba, tuende nao. Kuna Waarabu fulani hivi, sio Waarabu walikuwa ni Wahindi, Pakistani.
Wa India, Pakistani.
Nikamwambia sawa. Ikabidi mimi nikatoka na mwanangu, nilikuwa likizo, nikaaga zangu nyumbani, nikaaga fresh na nini. Nikakutana naye kama ni Msasani vile. Tukapanda jamaa akakaa Msasani. Tukapanda gari lake tukaenda mpaka wapi? Mpaka Kiwalani jioni. Lengo tusubiri hao Masati.
Masati.
Tufika pale sasa tumeswali pale magharibi. Nikamwambia wasikiliza Sheikh Burhani. Paka kuna msikiti mkono tuenzetu Sheikh Dogo Ramaka toe mawaidha akafishe maneno ya Allah kidogo.
Naam.
Ujumbe ufike, kisha tuombe na dua inshallah. Kwa tumetoka. Sasa kipindi tunakwenda katika ule msikiti ndio tukamkuta Othman Michael anatoa darasa, ndio first siku ya kwanza kukutana naye jamaa pale akiwa anatoa darasa.
Naam.
Mimi baada ya darasa lake kumaliza darasa lake pale, mimi nimemfuata. Kwa sababu jamaa ana mfumo. Huo ni mfumo, mimi napenda kuwa mkweli sana. Yeye anapodarasisha misikitini huwa anawapa jamaa pesa. Na sio vibaya katika dini.
Ndio.
Othman Michael live unaona apiga 5,000 pale wale viongozi wa pale mbele wote.
Anawapa pesa.
5,000 kama sadaka ni sio jamaa, ndio hivyo Allah kampa neema.
Yaani yeye anatoa mawaidha, yeye anaenda anawapa watu yeye.
Anapa wale 5,000 pale. Ile issue mimi niliiona, nishuhudia bila chenga. Unaona? Kwa hiyo mimi pale nikamfuata kama Sheikh bado tupo, Sheikh mtoto Sheikh Mabani anataka afikishe ujumbe inshallah. Akasema basi inshallah ataongea inshallah. Baada ya swala sasa ya Isha ndio akasimama yeye mwenye Othman Michael, na kabla kijana hajamsimamisha kijana au kijana hajasimama kuongea, yeye akatoa shilingi 10,000 akampa kwanza.
Ndio.
Mimi nasema na mimi natoa sadaka, lakini hii sadaka yangu mbali ya sadaka hizo za msikitini, na nyie mfanye hivyo inshallah. Nasema hivyo kwa sababu Mtume anasema kutoa sadaka waziwazi kwanza inaruhusiwa. Kutoa sadaka waziwazi inaruhusiwa. Weka hapo chini babangu. Mimi natoa sadaka ya shilingi 10,000 inshallah. Nimeweka mbali isidondoke. Anasema Mtume, manatakum ma'rufan fakafiuhu, mtu akikujieni na jambo la kheri mumlipe. Kwanza mimi hamjalipa, si nimekuja kutoa mawaidha jamani, mumlipe. Fa illam tajidu ma tukafiuhu fad'u la, kama hamjapata cha kumlipa aombewe dua. Kuna shekhe mmoja nilimuona alikuwa na shekhe Uthman Maalim. Huyo shekhe nilishawahi kumuona, shehe mkubwa huyo, nilimuona mpaka Sheikh Uthman Maalim atingisha kichwa hivi, nikasema kakutana na mwamba. Alafu shekhe huyo huyo nikamuona tena Na Shekhe Nurdin Kishki na mashekhe wengine wengi, na kila mmoja anatingisha kichwa. Si mchezo. Unamjua huyo shekhe? Shekhe hamjui, tunaye hapa. Sallu ala nabii. Sasa kwanza hii sadaka yake, hii hapa sadaka yake, Allah amuhifadhi. Basi nilivyomuona kwa social media nikajua bonge la jitu, la ilaha illallah. Allah anatisha kweli kweli. Ni mhadhiri mkubwa tu. Mshamuona? Alomuona anyoshe mkono sasa. Hata muoni? Mmemuona mjamuona? Basi utani, tuondokeni inshallah. Utani suna. Kana rasulu yamzah. Tufuatilie sana mitandao. Kuna kijana Allah amemkirimu, ametoa mihadhara na mashekhe wakubwa tu, wameenda misikitini mwao. Mimi nilikuwa najua ni mkubwa kidogo, kumbe mdogo kweli kweli. Anaitwa Sheikh Ramadhani,
Kwa sababu hata mimi watu waliniita shekhe.
anaitwa Sheikh Ramadhani, anaitwa Sheikh Ramadhani.
Mimi nilikaa nikatulia zangu. Baada ya kutoa mawaidha kwa mara yangu ya kwanza, watu wakasema huyu kijana muiteni shekhe. Watu wakaanza kuniita nani? Shekhe. Kwa kuwa shekhe ni jina zuri, siwezi kukataa. Sasa kama utakataa shekhe, unataka uite shetani au? Ndo unakataa shekhe au unataka uite nani? Watu wameniita Shekhe Ramadhani Baraka, imeisha. Wao wenyewe watu wakaridhika kuniita mimi shekhe.
Nasema mashekhe kama hawa huwa hawaachiwi. Nafikiri ni mzazi wake ameniambia, shekhe, tunaye Shekhe Ramadhani, mtakuwa tayari kutoa dakika angalau kidogo kumsikiliza? Kameraman, tuchukulie shekhe wetu japo maneno mawili bwana, japo maneno mawili. Shekhe Ramadhani, karibu. Shekhe Ramadhani yuko wapi? Mashaallah, takbir. Huyu ndio Shekhe Ramadhani. Tumpe kiti au? Leteni kiti cha shekhe jamani. Nani anamjua huyu bwana? Hamumfahamu? Shekhe huyo anamjua. Karibu Shekhe Ramadhani. Allah atupe watoto kama hawa. Mashaallah, na ikramu yake. Mimi sisemi, sikilizeni wenyewe.
Akampa kijana.
Basi maana yeye huyu mimi ndo ninaanza kumpa. Kama sikosea itakuwa ni hivyo. Baada ya hapo akamkaribisha kiti, kijana akaongea.
Naam.
Umeona? Baada ya kuongea pale tukamaliza, yeye mwenyewe akasema jamaa sikilizeni kijana huyu, kama alivyosema Sheikh Ramadhani kuhusu tule hadithi man natakum mahrufan fakafikum, Akatoa ile hadithi kuhusu mgeni akija jambo zuri mumlipe. Kama mkiwa cha kumpa amna basi muombeni dua. Lakini sasa kijana huyu anataka tuombee dua yeye.
Ndio, ndio.
Umeona? Akasema kama hivyo namna gani vipi? Unajua?
Naam.
Baada ya hapo kijana akatuombea dua. Baada ya hapo sasa yeye mwenyewe sasa akamfuata Sheikh Burhani. Sheikh, samani, nakuomba kijana umlete nyumbani kwangu nifanyie naye interview.
Ndio, ndio.
Mimi Sheikh Burhani akanifuata sababu tablighi ana hekima jamaa. Jamaa tablighi wana ile hekima fulani.
Wana ucha Mungu ule.
Bana Barama bana Sheikh Othman Michael kaomba tena nyumbani kwake. Nimwambia wapi? Akasema Buguruni.
Naam.
Kule mimi kwa sijui kama jamaa ya Buguruni, sikuwa sifahamu. Yeye mwenyewe wallahi nilikuwa sijui kama anakaa Buguruni, ana kituo cha dua Buguruni, anakaa na mama yake na wake zake wale.
Naam.
Mimi kwa sifahamu. Yeye mwenyewe alikutana kipindi kile kameraman alikuwa ni mwanaye.
Ule wakati ule.
Na pale nakumbuka ile na nani na libaja na pikipiki kubwa ndio alienda nalo pale. Sasa sisi tuna gari letu. Kama Sheikh Burhani bwana usiku sana kijana asikia usingizi sema twende tu hivyo sababu kazi ya Mungu hii, twende. Unaona?
Kaambia sawa, sisi wenzetu. Tukawa tumekwenda, sisi tukwenda na gari yetu, yeye yupo na pikipiki na mwanae.
Mm.
Dogo anaendesha kama sikosei, yeye ndio anaendesha, dogo yupo nyuma na kamera yao ile.
Mm.
Tukaenda mpaka Buguruni, tukaenda mpaka nyumbani kwake. Tukala msusi wa maana pale, tulikula msusi kweli.
Naam, alhamdulillah.
Safi, ikram nzuri tukala. Baada ya hapo sasa ndio tunaanza interview sasa.
Mm.
Yeye mwenyewe ndio alimkaribisha
Lakini kimaanawia, kwa ulimi wake na moyo wake, huyo ni mtu mzima kweli kweli. Tunaye Sheikh Ramadhani, ni mkubwa kwa umri ni mdogo na ana miaka michache kweli kweli, miaka 7, lakini ni mkubwa na ulimwengu hivi sasa unatingishika kwa haiba ambayo Allah amempa. Imamu Shafi alihifadhi kitabu cha Allah kwa miaka 7, na Ramadhani anazungumza ilmia, masala ya kielimu, masala ya kidini, masha Allah, na udogo aliokuwa nao, naye ana miaka 7. Waki' bin Jarraha ni shekhe miongoni mwa mashekhe walomdurusu au walomsomesha Imamu Shafi.
na maneno mengi mashallah. Baada ya kumkaribisha kijana na kijana kaongea, ila tena kijana kwa anaongea anasinzia, ni usiku.
Ikhwatul iman, enyi ndugu zangu katika imani, awalan yusikum wa nafsi bittaqwa Allahu azza wa jalla.
Ndio, alichoka.
Alichoka, anaongea anasinzia, kile sio kazi ya Mungu, mimi kwa sababu nipo kwa ajili ya Mungu, ni kazi ya Mungu.
Yeah. Mhm.
Ndio hivyo, sisi ni wanaume, tutumie mtu wa kiume, sio mtu wa kike, lazima akomae.
Yeah.
Ndio kazi ya maswahaba walikuwa wakifanya watoto zao, wakipambana.
Ndio, ndio.
Yaani kazi ya mtoto kufanya kazi ya Allah ndio kazi ya maswahaba na watoto zao kwa kitembea. Sio hiyo tu, walikuwa na kazi ya mitume na manabii.
Mm. Kumtangaza Allah, kazi ya mitume yani.
Nikisema kuhusu watoto maana yake hata maswahaba walikuwa na watoto.
Yeah, ndio, ndio. Mm.
Walikuwa na watoto zao.
Sana.
Walikuwa wanatembea nao, wanafundisha dini, wanafanya kazi ya dawa, lakini ndio kazi hiyo. Tena wale kwa kazi ngumu, mtoto mdogo anapika milimani huko kuwinda.
Mm. Yeah.
Umeona? Sema sasa hivi sisi watoto zetu tunaleke mayai mayai tu. Mtoto anazunguka, wale wanafanya kazi ngumu shehe.
Yeah. Fanya kazi ya Mungu, kazi ya kawaida ya.
Ni kazi ya Mungu, unaona? Kijana baada ya kuongea pale, yeye mwenyewe akamwambia mchango. Oh, Baba Rama, baba yake, tupo na baba yake hapa, toa namba ya simu.
Mm.
Sasa nikaona siku zote jamani, shehe kanikaribisha kwake, ametoa namba ya simu, siwezi kukataa.
Mm.
Nikatoa namba ya simu kupitia chaneli yake.
Mm.
Umeelewa? Siwezi kukataa.
Ndio.
Yote akiwa na shida baba yake kadhaa, kaongea maneno mengi sana ambayo hekima na busara.
Ndio.
Kwa mimi yule bwana mimi nilikuwa namuheshimu sana.
Ndio.
Umeelewa? Nilikuwa namuheshimu sana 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 sana.
Sana.
Na mpaka leo mimi namuheshimu, lakini kwa hii hichi kitendo kuongea maneno kama yale.
Mm.
Mimi naamini 100% kanigonga mimi. Kwa sababu gani?
Mhm.
Mimi namjua vizuri na nimeenda kwake.
Ndio, ndio. Pamoja na kutaja jina lakini unaamini yule kugonga wewe.
Kwa nini aweke picha ya mwanangu?
Mhm.
Yaani shida, yani unajua kuna watu wengine wa akili ya waraga. Asilimia baadhi ya Waislamu wengine akili ya waraga. Wenyewe wanaangalia anayejibiwa kosa.
Mm.
Ila alioanza kufanya kosa watazami. Yaani asili Waislamu wa zama hizi wana akili finyu sana.
Angalia.
Alafu mimi sibabaiki, siogopi. Kwa sababu najua anifanye chochote.
Mhm.
Yaani hana chochote kunifanya chochote.
Unajua kufanya kwa ajili ya Allah.
Kwa ajili yaani simuogopi. Yaani mimi katika maisha yangu mimi simuogopi shehe nani.
Mm.
Yaani anifanyie dhulma, ati nimuogope.
Mm.
Hicho kitu hakipo, no. Kwa sababu ni kazi ya Allah tabaraka wa taala.
Na hilo unalikataa kabisa kwamba Ramadhani mimi kwanza sijamfundisha vitu vichafu, lakini pia Ramadhani hayupo kwa ajili ya kuombaomba.
Subhanallah. Kwanza cha kwanza kabisa nikwambie kitu kimoja. Unajua watu kama hawajasoma dini.
Mm.
Ramadhani kati mauno, aimbi bongo flava, afanye mambo ya ajabu ya aina yoyote, amtukani mtu, anafanya kazi ya Allah tabaraka wa taala.
Allah.
Na kitu kingine, kuna mashehe wakubwa bwana wengi wapo.
Wengi.
Shehe mimi Uthman Maalim alimkaribisha kijana Zanzibar.
Mm. Osman Mali mwenyewe.
Tangu nilimshasikia akamtukana Uthman Maalim. Sheikh Kishki alimkaribisha kwake.
Mm. Uliona.
Acha wao mashehe wakubwa, shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, shehe wa mkoa wa Singida.
Mm. Mm.
So hadi Bahero, Shehe Bahero Kenya.
Mm. Sheikh kumuona.
Shehe Bahero alimkaribisha katika msikiti wake aongee na akakaribisha paka kwake.
Niliona.
Yaani paka kwake tulikuwa hadi msosi wa maana pale kwake.
Naam.
Kenya, Mombasa.
Naam.
Sasa na maana mashehe wote hao, na maana yeye hajawaona.
Amuone jamaa yule ile kamuanza mwenyewe, kaanza mwenyewe nini, ni ule ni mpango. Basi sikiliza jamaa, sikilizeni. Asilimia mashehe wengi waganga wa mitandaoni wanatumia media.
Ndio sana.
Na ile media na wale watu wanaowaita waje wanawalipa pesa. Hicho ndio mjue hivyo, ndio hivyo mjue hivyo. Yaani asilimia ya wengi mashehe waganga mitandaoni wanatumia nguvu nyingi sana kuwaita makameramani nyumbani kwao na kuhojiana nao. Ina maana ile kitendo kile kifanya yule bwana amekadiria yeye, na ndio maana mjanja hajarusha kwenye channel yake. Lakini yule ni mchongo. Hata maneno anaongea kabisa bana yeye. Abedi, unasikiliza maneno tu haya. Kipindi naradiwa nitabidi msiwi mbali turudiwe wote. Kwani kaongea hivyo? Anajua kabisa kuwa amemsema ni nani, na anajua kabisa lazima kijana anaweza kujitetea.
Ndio.
Na kijana huyu kajitetea kuwa yeye sio ombaomba, na ajitetea kanitetea mimi sio ombaomba. Na kweli mimi sio ombaomba.
Ya Allah.
Misikiti yote uliza mimi sio ombaomba.
Ndio.
Lakini mfano wewe mwanao awe na kipaji cha kumtangaza Allah tabaraka wa taala, utaogopa kumsimamisha kwenye mimbari kutoa mawaidha kumtangaza Allah tabaraka wa taala kwa sababu utasema unaomba omba?
Huwezi kuogopa.
Allah ndio anajua. Na mimi kijana atasimama kwenye mimbari yoyote na atachangisha mchango ajili ya msikiti na nyumba ya Allah, na hela ya msikiti itabaki msikitini.
Naam.
Lengo mimi nipate fadhila za Allah, nimepewa hii neema na siwezi kuiacha hata kwa nini. Hicho kitu hakipo duniani kwa sababu ndio maisha yangu. Alafu kitu kingine shekhe, mimi ndio maisha yangu ya dini.
Naam, ndio.
Yaani mimi
Maisha yako ni Qur'an.
ni Qur'an ndio maisha yangu. Tangi kabla sijaoa kwanza nitia nadhiri, Allah nijalie mke mwema. Mke mwema ambaye atakukubali wewe Allah, atamkubali mtume, atanitui na mimi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala.
Mwema. Sallallahu. Naam.
Cha pili nikatia nadhiri ningepata mtoto mwema ambaye atamjua Allah akiwa ni mapema, nitapambana mpaka nihakikisha ya kwamba kijana anamtangaza Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Umeona? Sasa Allah kanipa hii neema na maisha yangu mimi yote ni Qur'an. Mimi kwangu msikizi muziki, sikizi chochote. Kwangu ni Qur'ani asubuhi na jioni maisha yangu.
Naam.
Kwa hiyo mtoto lazima aige mwenendo. Na hii neema Allah kanipa ndio neema ambayo ni fasaha, kila mzazi ni wajibu Allah tabaraka wa taala ampe na kuomba dua kupata mtoto mwema ndio sifa.
Naam. Allah.
Kwa hiyo mimi ninaamini mwanangu simfundishi mambo machafu, kukata mauno, siku kadhaa, hicho kitu kipo duniani. Na afu kitu kingine, mimi mwanangu ana adabu.
Naam, sana.
Mwanangu ana adabu. Kama mwanangu alikuwa ana adabu, mashehe wengi wasio wanamkubali. Sisi tumeenda Kilini juzi kati hapo pale. Shehe wa wilaya mwenyewe kamkubali. Nasema kweli kijana bana huyu wanamsema bure. Wanamuonea bure tu.
Ndio.
Mbona tofauti na jinsi alivyo?
Tofauti na alivyo kabisa.
Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo shehe wengi sana wanakuwa wanakariri na hasadi zimo, na sio wengine hawajui, na wengine wanakariri.
Ndio.
Kuna wengine wanakariri wana ule bonge la shehe fulani ni shehe mkubwa. Mimi shehe yote mtandaoni bana ambaye anafanya hasadi kwa huyu mtoto, mimi nitapambana naye na siwezi kumuelewa kwa mzizi.
Basi inshallah shehe, mimi nimekuelewa, naamini watazamaji wamepata kujua kile ambacho kinaendelea, kwamba umejaribu kuyaweka sawa madai yao, na kwa kuwa umezungumza kwa ajili ya Allah, naamini Allah atakulipa. Naamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ili atalifikisha salama katika nyoyo za watu. Kama wale walikuwa na fikra mbovu, fikra chafu, mawazo tofauti juu ya kijana wetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala aondoe mawazo hayo, kwa sababu sisi ni umma bora, tumekuwa umma bora, ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, ndo lengo, kuamrishana mema na kukatazana mabaya.
Ni kweli.
Kwa hiyo kama mtoto anafanya kazi hiyo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu katika imani, tumuunge mkono kwa hali na mali, kwa pesa, kwa vyovyote vile, ili mradi tu kwamba yeye ndio iwe sababu ya umma kutengenekewa, umma kukaa sawa kwa ajili ya Allah.
Si mimi mtu mmoja, unajua kuna vitu vingi sana hawajui.
Ndio.
Mfano mimi kama mimi, yani kama ningetaka pesa ni kupitia huyu mtoto, ningemwita tu jamaa Sharifu tu.
Ingekuwa kama wanavyofanya watu wengine, kapiga matangazo tu.
Huyu mtoto ni Sharifu kwanza mtoto alipozaliwa tu akaona tumbo la mama yake. Lakini sasa mimi siwezi, namuogopa Allah. Huyu mtoto uwezo anao.
Ndio.
Naweza hata kama ukimwita Sharifu umuite. Kwani Sharifu ni vibaya? Jina la Sharifu ni baya?
Sio mbaya kabisa.
Sio baya jina la Sharifu, ila mbaya kujiita yeye. Ila kama ukimwita wewe Sharifu kwa maana anayotoa, siona kama kuna ubaya.
Sio mbaya.
Lakini mimi kama mimi sifanyi kazi ya Allah eti ndio nijinufaishe leo kitega uchumi, hichi kitu hakipo duniani cha kwanza. Alafu kitu kingine, mimi sina dhiki, sina njaa.
Ndio.
Yaani mimi nimeshiba na maisha yangu, ninaridhika ninachokipata.
Umeridhika.
Ana bil qalili istaghna.
Wallahi. Sasa sikiliza, mfano kama mimi nataka niwe nipige yungu, yani niwe mwizi mwizi.
Naam.
Kama wajanja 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 wajanja. Mtajua, mnajua wajanja wajanja, nipige niwe mwizi. Niseme kwa mimi tajiri na magari, lakini mimi namhofu Allah, na asilimia wengi wanaodanganywa ni wanawake, kina mama, kwa sababu ya maradhi.
Sana nyumba na magari ya.
Kwa sababu kina mama kudanganywa ni rahisi sana, na Allah wahifadhi, naombea dua sana, Allah atawafahamisha ipo siku tu.
Amin. Amin, amin.
Wallahi atawafahamisha, sababu kuna mama wanapigwa sana na kina mama ukimsema Sheikh Fulani kwa sababu wanamkubali. Ai ai ai, acha tu. Coach ongea mkenge ni hatari, lakini Allah atawafahamisha ipo siku tu.
Umeingia mkenge.
Ila kuna watu wanalia sana, wanapigwa sana, kuna watu.
Amin inshallah. Ya.
Mimi najua.
Ndio.
Ni siri kubwa sana, Allah ndo anajua. Ile kama Allah angekuwa anadhihirisha yaliyo moyoni kwa watu wajifanya waganga wanapiga watu pesa zao kwa dhulma, ni hatari sana, tungefedheheka hapo.
Ingekuwa hatari sana, ingefedheheka.
Ila Allah tuhifadhi Sheikh.
Siku moja Muhammad Umar anasema kwamba laiti madhambi yangekuwa harufu wallahi tusingetizamana.
Naam. Wallahi thumma wallahi.
Sheikh, mimi nashukuru sana.
Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie, Allah Subhanahu wa Ta'ala akubariki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkuze mwanao makuzo mema, lakini pia mimi pamoja na wewe na familia mzima na ulimwengu mzima, Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe juu ya hili na atupe mwisho mwema. Alkamalu lillahi, ukamilifu ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.